Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, alhamdulillah rabbil alamin. Basi khutba leo ya Jumaa hii imekuja inazungumzia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba mbingu na ardhi. Akaumba mbingu kama unavyojua bila ya nguzo yote. Na Sheikh anazidi kutuambia kwamba mtu atazame mwenyewe maumbile yake yalioumbwa. Atazame maumbile yake yalioumbwa. Vipi analala, kuamka, harakati zake za kutafuta riski. Haya mambo yake yote atazame mwenyewe bila kwenda mbali. Mwenyewe binadamu mwenyewe atazame alivyoumbwa. Mambo yake yanavyomwendea, asiende mbali yeye mwenyewe mtu ajitazame, tujitazame sisi wenyewe, tusiende mbali. Tujitazame vipi Allah subhanahu wa ta'ala ametumba tukafikia hivi, tulikuwa dogo, tunanyonya, tukafika wakati tunakula biskuti, mikate, mpaka tunakula chakula, unasoma mpaka mtu unakuwa mkubwa, unamaliza masomo yako, unapata kazi. Hali nani mambo yake afanya kairenji haya? Hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila tukikaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa neema hii ya Uislamu katika jambo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala kutupa neema ya Uislamu. Wangapi wanazaliwa sio Waislamu unajua? Neema siha, neema ya kuwa Mwenyezi Mungu kujalia kupata mke na watoto ni neema kubwa sana kabisa. Mambo chungu zima, neema za Allah subhanahu hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kumlipa. Haya tunaabudu yote mambo yo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha tumwabudu, lakini zama fadhila tufanyia ni kubwa sana. Wewe mtu mwenyewe azame jicho lake hili ambalo linaona. Tazama hali unalipia pesa jicho hili, tazama pumzi yako moja inatoka katika tundu ya pua, hali unalipia pesa hapana. Kuna watu leo hospitali vitandani wanalipa pesa kwa kupata hewa tu basi. Kwa hivyo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana, zilemeki. Hatuwezi kumlipa kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usende hapo, zama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wanyama. Zama Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa riziki za wanyama. Hawana diploma, hawana degree, hawana chochote. Wanakwenda wakirudi wanaamka asubuhi, lakini riziki zao zipo mubashara kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, anaumba anavyotaka. Tazama wewe mambo haya yanapita usiku na mchana unapokuja. Kaujalia mchana kutafuta riziki, usiku ni wakati wa kupumzika. Tazama. Haya mambo yote nataka mtu kae uzingatie, utazame upo uumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ndio aliumba kila kitu. Leo mtu akimkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo ni fasik mkubwa sana, mtu huyo jahili mkubwa sana. Na hakuna isipokuwa kila wakati tukikaa tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumdhikiri, kustaghfir kwa wingu. Haya ni mambo yalikuwa muhimu sana kuyafanya. Tusipoteze wakati wetu. Hakuna kitu chenye thamani kwa binadamu kama wakati. Tusipoteze wakati kabisa. Tutakuja kuulizwa kila wakati tunatumia vipi. Kwa hivyo tutumieni wakati kwa kumwabudu Allah Subhanahu. Watu nafikiri kumwabudu kusali tu. Hiyo kazi yako uliponayo hapo unaifanya halali ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unatafuta riziki ya halali, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukilala ukinuia dua uko katika ibada. Kila unachokifanya. Kwa hivyo tusipoteze wakati wetu, tuwe kufanya mambo haya ya kheri na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran wa jazakallahu khair.